Hawa ni maelfu ya watu ambao wanataka kusikia kwa dakika chache tu, wapi Mungu amekutoa, namna gani Mungu amekutumia kwa namna ya tofauti sana. Kwa dakika chache tu, nina imani hao watabarikiwa, lakini pia watajengwa imani zao ili waweze kusimama pia. Karibu sana baba.
Kwa dakika chache niongee mambo kadha wa kadha.
Amen.
Utumishi wa Mungu ni kazi kama kazi nyingine,
Amen.
lakini sisi tunakuwa tumeitwa na Mungu,
Amen.
na kila kazi ina changamoto zake siku zote.
Okay. Amen.
Huduma hii imeanza mahali hapa.
Amen.
Kwanza nilitoka sehemu wanaita Gongo la Mboto Mazizini.
Amen. Amen.
Palikuwa na kanisa moja hapo la Ebeneza, kuna hapo na nyumba hapo wanapopiga mziki. Mimi nikaja hapo nikakuta kuna watu kama 6 5. Wa kwanza kumuona alikuwa huyu mama hadi leo yupo pamoja na nikimwangalia nakumbuka nilipotoka.
Amen. Amen.
Tukaanza kazi hapo, kazi ikaenda vizuri.
Amen.
Nikamkamata mchawi mmoja ipakaitika Mbagala Kuu.
Yes.
Nabii kaja kakamata wachawi na nini pakaitika.
Na wakati huo umeshaanza kabisa na huduma inaenda.
Inaenda hapo sasa.
Na watu hawakujua nini kipo mahali hapo.
Nilikuwa natoka hapo saa 6 usiku, saa 7
Amen.
naonana na watu siku.
Amen.
Na nilikuwa nakaa sehemu moja inaitwa Kigogo Fresh. Kwa hiyo nilikuwa natoka saa 7 hapa naenda Kigogo Fresh.
I say.
Namkuta mke wangu kipenzi amelala, namgongea mlango ananifunga. Kwa hiyo fikiria saa 6 natoka hapa naenda Kigogo Fresh, maana nilikuwa nafika saa 8 saa 9 usiku. Nalala afu na semina labda siku 7. Maana kesho nakuja tena kanisani. Unachoka lakini unasema Mungu nikawasaidia watu wako walionituma Mbagala Kuu. Nia yangu ni kusaidia watu.
Amen.
Kwa hiyo ikaenda hivyo ikaenda hivyo. Siku moja natoka nikapaona mahali hapa pazuri, nikapapenda. Nikaongea na mwenye eneo akasema sawa, haina shida, nitakukodisha. Sina hela mfukoni, sina hata sumni.
Amen.
Ndio madhabahu ilikuwa eneo lile pale.
Maana yake hiyo ilikuwa ni imani.
Hiyo ni imani. Sasa nikachukua matendo ya imani.
Amen.
Madhabahu ilikuwa kule hivi.
Amen.
Nikaona sasa nifanyeje, nikaomba Mungu. Nikaenda kwenye duka moja la Mzafa, sijui kitu kama hicho. Anijui wala simjui, kwa bwana nataka mbao na mirunda. Akasema sawa.
Na hiyo pia nayo ilikuwa ni imani pia.
Ni imani. Akasema sawa, haina shida. Kwani wajenga wapi? Nikamwambia sehemu fulani. Akaja akapangalia, akanikopesha.
Maana yake ilikuwa hamjuani kabisa.
Simjui wala yeye anijui, mimi ndo mara ya kwanza kuonana naye hapo. Akanikopesha, ndo nikajenga hizi mbao unazoziona na mirunda tuliiweka.
Amen.
Tumeitoa tukaweka machuma. Sasa kwenye bati ndo shida ikaanza hapo, nitapataje bati? Mungu akainua watu, tukaenda kununua bati ya za reject, tukaezeka. Ibada ya kwanza ilikuwa ya Alhamisi, watu walijaa mpaka mwisho. Lakini tulipitia vita nyingi sana na majirani, ilikuwa kelele wanasema. Kwa hiyo nikapelekwa sana serikali ya mtaa, nikapelekwa polisi, nikapelekwa sehemu nyingi, nikapelekwa.
Amen.
Ikafika kipindi sasa huduma imeshastawi kabisa, nikapelekwa sasa hadi polisi, nikaenda kuwekwa siku 4, nikuja kukamatwa hapa. Kuna majirani ambao nawajua.
Amen.
Nikaona acha watu wakuchafue, kuna muda watakutakasa wenyewe.
Kweli. Amen.
Na sasa tunasonga mbele.
Yes.
Tulikuwa na ibada asubuhi, tuna ibada mchana, tuna ibada usiku, angalia.
Amen.
Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe.